Mchezo wa Champions League, mchezo ambao ni raundi ya kwanza ikiwa ni ugenini, tumeweza kusikilizana na kuambiana vizuri. Nadhani hii ndio matokeo hapa, japokuwa si mazuri zaidi kwa upande wetu, hatujafurahi kwa wachezaji kwa sababu tumekosa magoli mengi zaidi, lakini tuliopata ni matatu, si haba. Kwa hiyo tunasubiri kuja nyumbani tuweze kumaliza raundi ya pili.
Kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, tumefunga goli moja. Kipindi cha pili tumefunga goli mbili. Nini mwalimu aliwaambia vyumbani wakati wa half time?
Mwalimu alituambia kwamba hajapendezwa na kipindi cha kwanza, ilikuwa mpaka half time tushapata goli mbili au goli tatu. Kwa hiyo mwalimu aliona kwamba tukianza kipindi cha pili tuweze kupata magoli mengi zaidi ili tuweze kuwa safe kwamba wasipate goli na sisi tuweze kupata magoli mengi. Tumeweza kuwasikiliza mwalimu, tumeweka kipindi cha pili nafasi tulizopata nafasi tatu, nadhani tumetumia nafasi mbili, tumekosa moja.
Tunarudi nyumbani, ligi kuu imeshaanza. Mechi inayofuatia ni ya ligi dhidi ya Pamba. Mko tayari kiasi gani kwenda kwenye hiyo mechi ya ligi sasa, ukiangalia bado safari tena kurudi nyumbani Tanzania?
Nadhani kama nilivyokuambia mwanzo, wachezaji wengi tumeambiana kwamba sasa hivi tuwe tufocus kwa akili kwamba mechi sasa hivi ni nyingi na ni karibu karibu. Nadhani baada ya siku 3 itakuwa ni mechi, na sasa tunasafiri hapa kesho kuelekea Tanzania. Muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tumeambiana kwamba tutulie tu watu wazima, focus katika mchezo unaobakia. Nadhani tunaanza mchezo wa ligi kama kilichotokea huko, tutaanza vizuri kwa mchezo.